Lupus ni moja kati ya magonjwa sugu yahusuyo mfumo wa kinga ya mwili kushambulia mwili wa mwathiriwa na huwa na mtindo wa kuwa na kipindi cha kupata nafuu na kuwa kama umepona na kipindi cha maumivu na kuwa hoi.
Your body does not recognize your organs, it does not recognize, sometimes it doesn't recognize your blood, your kidneys, your lungs.
Ann Lilian ni mgonjwa wa lupus aliyejua hali yake mwaka 2013 baada ya kuwa na dalili kama vile kuwa na uvimbe wa mwili, ngozi kuwa nyekundu, ugonjwa ambao hakuuelewa hadi pale alipotembelea hospitali.
I wake up with stiff joints to a point that I cannot dress myself, even to get into the shower or get into the bath.
Anasimulia jinsi madaktari walimwambia kuwa alikuwa na miaka 11 pekee kuishi. Hii ilimpa hofu chungu nzima, lakini aliamua kupambana na ugonjwa huo siku baada ya nyingine kabla ya ugonjwa huo kushambulia mapafu yake.
Lupus has touched my lungs. I have scar tissues in my lungs where to a point that I cannot lay flat when I'm sleeping. I have to raise my head of bed up with a lot of pillows. And I cannot sleep in a warm room because I think the humidity makes it very, very hard for me to breathe.
Mwaka wa 2015 kwa mara nyingine madaktari walimwambia alikuwa na miezi 6 pekee kuishi, ikizingatiwa kuwa mwili wake haukuwa na uwezo wa kupokea chakula kama ipasavyo.
They just told me to just go home and get, we have companies here that help with the transition from living to dying, and just prepare myself to die.
Huku akipitia maumivu kila kuchao, Ann anasema kuwa inamlazimu kuwa hospitalini kila mwezi ili aweze kupata mvuto, matibabu yanayomwezesha mwili wake kufanya kazi zote zile ili kumwezesha kuwa hai na kupambana na hali nyingi zinazotokana na lupus.
I have to see my doctor, the doctor for the migraines, a neurologist. I have to see a doctor for my eyes. I have to see one for ear, nose, and throat because I have chronic sinuses. And I also, because of scleroderma, I have a deviated septum, like there's so much problems when it comes to autoimmune disease.
Na sasa wakati huu ambao dunia nzima imekuwa ikipigana na janga la korona, kila mtu akijitenga nyumbani kwao, Ann anasema kuwa binti yake amekuwa mwamba wake tangu alipoanza kuwa mgonjwa hadi sasa.
I'm a single mom of one daughter, 17 years old, and she is my primary caregiver. She has taken care of me since she was 9 years old.
Kwa sasa japo anaishi Marekani, amebuni kikundi cha kuwasaidia watu wanaoishi na lupus nchini Marekani na hapa Kenya ili angalau awatie moyo.
I used to hide. I used to be ashamed of it. And then that point came and I said, I'm not going to be ashamed anymore. I'm going to speak out so that people can know, because you're not going to be able to understand what I'm going through if you cannot understand what I'm going through. You cannot be able to help me if you don't understand my journey.
Na japo kwa sasa hakuna tiba ya ugonjwa wa lupus, matibabu na dawa za kudhibiti makali husaidia kudhibiti dalili na kuboresha maisha ya anayeugua.
Lupus is not hereditary. Lupus is not contagious. The reason I say that is because I have seen people come to me and tell me to go and get prayed for because they think it's witchcraft. It is not witchcraft.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.